Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Baragumu Live sehemu ya pili. Tunakwenda sasa baada ya kuacha sehemu hiyo ya kwanza, mimi nilikuwa naye Bwana Christopher Anthony Kaijage. Sasa nakuja hapa tunazungumzia hapa. Nakumbusha tena mpenzi mtazamaji wa Channel 10 hususan hii Baragumu Live. Tumekuwa tukizungumza kwa takriban siku tatu mfululizo, siku za kurukarukia, lakini tukawa tunazungumzia masuala ya usalama barabarani tukiwa na mkuu wa usalama barabarani kitengo mkoa wa Ilala, lakini leo hii tunakwenda kuzungumzia kitaifa na anayewakilisha kuzungumza hii nazungumza naye siku ya leo ni mkaguzi msaidizi wa polisi ama RTO mkoa wa Kinondoni, Bwana Solomon A Mwangamilo. Yeye tuko naye studioni siku ya leo hapa kuzungumzia masuala ya usalama barabarani. Hali kadhalika nitakuwa naye dada Loslin Moli, yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano Vodacom. Kwa nini wako hapa watatuambia. Kwa nini wameamua kufika hapa asubuhi ya leo kuzungumza. Lakini kitu kikubwa ni kutupatia mrejesho kwa siku jana, nini kimetokea, kimepokelewa vipi kwa Tanzania, Watanzania wamejifunza vipi na kupokea vipi mafunzo ya usalama barabarani. Lengo ni kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama. Karibuni sana kwenye kipindi. Karibuni sana. Nianze na wewe mkaguzi msaidizi wa polisi. Wewe kama kutoka jeshi la polisi ambao mnasimamia usalama barabarani, niambie, jana ilikuwa ni siku ya kwanza kuadhimisha hii wiki ya kwenda kwa usalama. Nipatie hali iko vipi na mapokeo yako namna gani?
Nashukuru sana.
Ndio.
Kama wote tunavyofahamu kwamba kuanzia tarehe ya jana, kwa maana tarehe 22 na mwendelezo mpaka tarehe 27 kutoka Jumamosi, ni kwa Tanzania nzima tunafanya maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na maadhimisho haya tunafanya kwa sababu maalum, kwa maana ni kukutana na watumiaji wote wa barabara, kwa maana madrivers na waenda kwa miguu, na kutoa elimu kwao jinsi ya kutumia barabara hizo, na vile vile kufanya kaguzi za magari, kufanya kaguzi ya vyombo vya moto ili kuhakikisha kabisa kwamba tunapata road worthiness, magari yote ambayo yanakuwa barabarani ama vyombo vya moto vinavyokuwa barabarani vinakuwa katika ile standard ambayo inahitajika.
Ndio.
Lengo ni kupunguza ama kuepusha ajali ambazo zinatokea bila sababu za msingi. Mapokeo yalikuwa ni makubwa. Maadhimisho haya kitaifa yamefanyika katika mkoa wa Arusha jana, yakiwa na kauli mbiu ya maamuzi yako barabarani ni hatima yetu, fikiri kwanza. Maamuzi yako barabarani ni hatima yetu, fikiri kwanza, ndio slogani ya mwaka huu.
Ndio.
Na maadhimisho hayo kule Arusha yalifunguliwa kwa ngazi ya kitaifa, ambapo mapokeo yake vile vile mikoa mingine yote kwa kupitia kamati za usalama barabarani za mikoa hiyo nao yalifanya maadhimisho ya ufunguzi, yalifanya ufunguzi wa maadhimisho hayo.
Ndio.
Kwa maana kwa sisi Dar es Salaam, kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, kama unavyojua kipolisi kuna mikoa mitatu. Maonyesho yalifanyika kwa mkoa wa Ilala pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Ufunguzi ulifanyika kwa mkoa wa Temeke pale viwanja vya Mayanga, lakini pia Oyster Bay maonyesho hayo yalifanyika katika viwanja vya polisi Oyster Bay. Na mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, kwamba watu kwa dhati kabisa wajitokeza kwa wingi kwa maana ya kuja kupata kile ambacho tumewaandalia.
Ndio.
Lengo likiwa kusambaza elimu kwa umma ni jinsi gani ya matumizi bora ya barabara ili kupunguza ajali, ni nini wanatakiwa kukifanya kwa wakati gani, kwamba kama ni mwenda kwa miguu kwa nafasi yake anatakiwa avuke vipi barabara ili kuepusha ajali zisije zikampata, lakini pia kwa watumiaji wa vyombo vingine vya moto ni nini anatakiwa kufanya awepo barabarani.
Ndio.
Tunasisitiza kutoa elimu kwamba afuate kanuni, afuate sheria, afuate taratibu. Vile vile tunawaelekeza hawa waendesha pikipiki wasipakie mishikaki, lugha iliyozoeleka sana, kwa maana ya abiria zaidi ya mmoja, lakini pia watumie kofia ngumu kwa maana ya usalama wao wenyewe, kwa sababu tunaamini kabisa hakuna sehemu ya mwili ambayo iko very sensitive kama kichwa. Inapotokea crash yoyote, anapopata tatizo la kichwa, nadhani inaweza kumletea tatizo, mara nyingine anapelekea hata kupoteza maisha yake. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa elimu ya kutosha, lakini pia tunawapa angalizo la kutokutumia pombe wakati wote anapoendesha chombo cha moto. Imezuka mtindo wa vijana wanatumia sana viroba, Ambayo tunakemea sana.
Ndio.
Na wakati wote tunakuwa na tuna vipimia vya ulevi vya kisasa. Kwa wakati wote tunapofanya operation, tunapotoa elimu, tunajitahidi kuwapima, kujaribu kutoa ile awareness kwamba watu wajue kabisa kwamba atakapoendesha pikipiki, atakapoendesha chombo cha moto akiwa amelewa, anaweza akakutana na mkono wa sheria. Lakini pia hatuishii kwa hawa waendesha vyombo vya moto tu, tunakwenda mpaka kwa walengwa ambao ni watumiaji wa barabara wengine kama abiria ama waenda kwa miguu, ambapo tunafanya tuna wajoin kwenye mikusanyiko mikubwa
Ya, nimeona kuna bajaji zinapita huko, kuna watu wanasimama na kuzungumza kuhusu masuala kutoa elimu.
na kutoa elimu.
Nimeona hilo.
Tunazo bajaji, tunayo magari, tunapita kila mahali kwenye makundi makubwa ya watu.
Hebu nisaidie kitu kimoja. Nimeona kwenye makutano ya barabara, kwenye traffic lights mmeweka meza kubwa na pikipiki zimewekwa juu pale zilizopata ajali. Kwenye mkoa wa Ilala nimeona, na vile vile na sehemu nyingine Temeke nimeona. Nini lengo? Kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba pikipiki ni hatari sana, ama kuonyesha pikipiki ndio zinachangia ajali nyingi zaidi? Nini haswa? Picha gani nataka kuiweka katika akili ya Watanzania hususan wakazi wa Dar es Salaam?
Sio pikipiki tu, hata magari vile vile nao tumeweka.
Ndio.
Lengo ni kuwaonyesha watumiaji wa barabara ambao ni jamii kwa jumla madhara ambayo yanaweza kujitokeza linapotokea tatizo kama lile. Kwa hiyo tunapomweleza kwa nadharia, lakini vile vile aone kwa macho kwamba asipofuata kanuni, asipofuata sheria, asipofuata taratibu, kitakachofuata ni ajali ambayo kama ile ambayo sasa anaiona pale. Na matokeo yake ya ajali ile itamletea madhara kama si yeye, lakini madhara yanaweza kwenda kwa jamii vile vile, lakini pia yanaweza kwenda kwa taifa. Lengo letu hasa ni hilo.
Okay, hebu niambie, ili mfanikiwe kwa kiasi kiwango ambacho nakizungumzia, wadau wenu ni wepi ambao wamehakikisha kwamba mnafikia hapo? Naelewa kwamba kuna kamati za usalama barabarani mikoa mbalimbali Dar es Salaam na Tanzania nzima. Wadau ni wepi nikizingatia na Watanzania kwa ujumla wake, iko vipi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ili kuweza kufanikisha maadhimisho haya ya wiki ya usalama barabarani, kuna stakeholders wengi ambao wameshiriki kwa kiwango cha juu. Lakini tuwashukuru sana wenzetu wa Vodacom ambao ndio wamekuwa wadhamini wakubwa kwa maadhimisho ya mwaka huu, ambapo kwa kushirikiana sisi kama jeshi la polisi na wenzetu wa Vodacom wameweza kutuchangia fedha, wameweza kutuchangia vipeperushi, wameweza kutuchangia t-shirts ambazo hizi zote zimetumika katika maadhimisho hayo.
Ndio.
Na lengo kubwa kwa hivi vipeperushi na t-shirts ni kupeleka ujumbe kwa walengwa. Kuna wengine ambao hana access ya kuangalia TV, lakini anapoangalia kile kipeperushi anakuwa yuko aware na lile ambalo linaendelea kwa wiki nzima. Na t-shirts vile vile, mtu anapotembea anakuwa mobile huku na huku, ule ujumbe uliko kwenye t-shirt unamfikia mlengwa moja kwa moja. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwashukuru sana wenzetu wa Vodacom kwa kutudhamini katika maadhimisho ya ufunguzi wa wiki ya usalama barabarani ya mwaka ya 2014.
Okay, Roslyn, tuzungumze pamoja sasa. Wewe ni mwakilishi mtu wa mahusiano. Tuambie nini kimewagusa nyinyi kama Vodacom Tanzania kuwa sehemu ya na kuguswa kuingia katika swala zima la usalama barabarani?
Right. Kwa upande wetu Vodacom, kwa kweli suala la usalama kwa ujumla, sio barabarani tu, lakini suala la usalama ni jambo ambalo tunalichukulia kwa uzito ndani ya Vodacom na wafanyakazi wetu pamoja na watu wote ambao wanafanya kazi pamoja na Vodacom, kama ni supplier wa minara, mtu anayeleta maziwa Vodacom, all these touch points, wote tunawaelekeza kuhusu kanuni zetu za usalama, mojawapo ikiwa ni usalama barabarani.
Ndio.
Kwa hiyo ilivyotokea kwamba kuna opportunity ya kupeleka kwenye jamii kanuni ambazo kwetu ni za msingi sana, tukaona basi ni vyema tukashirikiana na polisi tuweze kuwasapoti wao katika sera hii, na cha msingi kama alivyosema kamanda ni elimu kwa jamii, kwa sababu upande wote wa usalama na ajali ambazo zinaweza kutokea barabarani kwa mfano ni vitu ambavyo vinaweza kuepukika pale ambapo mtu anaweza kupata taarifa akajua ni vitu gani azingatie Aweze kuokoa maisha yake na maisha ya watu wengine ambao wako barabarani. Kwa hiyo kwa upande wetu Vodacom tumechukua ujuzi ambao tunao, kanuni ambazo tunazingatia sio Tanzania tu, lakini hata nje ya boda zetu za Tanzania ambapo Vodacom wana operate.
Yeah.
Ujuzi huo tumeutengamaza ndani ya Vodacom, lakini tukasema hebu tushare pamoja na wenzetu.
Okay. Miongoni mwa ajali ambazo zinatokea ni miongoni mwa wale wanaweza kuwa ni wateja wenu ama wateja makampuni mengine ya simu wanapotumia simu huku wanaendesha gari.
Kabisa. Sawa.
Kwa nyinyi mna make money, mnatengeneza pesa kwa sababu wanatumia taarifa yake inaisha. Lakini mnawaambia vipi sasa? Wao ndio wanatumia simu, ajali zinatokea. Mnawaambia vipi kutumia matumizi ya simu kwa sababu pia yanachangia ajali barabarani. Bila shaka utakuwa pamoja na mimi Bwana Solomon.
Ni kweli kabisa unavyosema.
Tuko pamoja sana.
Matumizi sahihi ya simu nazungumzia hasa akiwa katika shughuli zima la kutumia chombo cha moto.
Sawa sawa. Kwa upande wetu ni kweli unavyosema kabisa kwamba mtu anapotumia simu, whether anatuma SMS au ana chat, hizi zote ni maeneo ambayo sisi anatusaidia kutengeneza hela. Lakini tunatambua kabisa kwamba uhai wa binadamu ni zaidi ya ile hela ambayo sisi tutaitengeneza kwa yeye kutumia bidhaa zetu. Na ni kwa sababu hiyo kwamba ndio maana tukaamua tushirikiane na polisi kueneza hili neno. Ukisubiri ukafika unapoenda au ukapata sehemu ya usalama kusimamisha gari yako, chombo chako cha moto, kama ni gari, kama ni baiskeli, ukatuma ile message, utakuwa umeweza kujiepusha na ajali barabarani, ukaokoa maisha yako, ukaokoa maisha ya mtu mwingine ambaye labda ungeweza kumhatarisha kutokana na yeye kutumia ile message. Na wito huu sio kwa wateja wetu wa Vodacom tu.
Yes.
Wito huu ni kwa ajili ya jamii nzima ya Tanzania, watumiaji wote wa simu, kwa sababu ukiangalia takwimu upande wa ajali ambazo zinatokana na kutumia simu ni nyingi.
Watumiaji wote wa simu za mkononi.
Whether unaongea na simu au unaandika message au unavuka barabara huku unaandika, jambo litatokea tu ambalo litahatarisha sio maisha yako, maisha ya mtu mwingine, na matokeo yake sio mazuri.
Au unavuka barabara kwa miguu. Na ushuhuda huo tulikwenda Muhimbili wodi ya Moi, tukiwa pamoja na kamanda RTO wa mkoa wa Ilala. Katika waliotoa ushuhuda wa ajali walizopata ni yule alisema kwamba yeye alikuwa anavuka barabara au kuwa anaongea na simu, hakuona kama gari inakuja na aligongwa na pikipiki na alivunjika vibaya sana. Yuko pale katika wodi za Moi akizungumza hivyo. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba tunazungumzia wiki ya Nenda kwa Usalama na dada Roslini hapa anazungumzia matumizi sahihi ya simu. Anakuambia masubiri kwanza, ukipata nafasi baadaye hapo ndio uweze kutumia simu yako vizuri, lakini anahitaji uendelee kuishi ili uchangie zaidi Vodacom na kampuni zingine za simu. Kwa sababu akifa atanunua vocha wapi tena?
Hamna tena.
Okay, tunaungana na Kamanda Mpinga ambaye yuko mjini Arusha na tumsikilize anatuambia hali halisi ilikuwa vipi hapo Arusha na nini wito wake kwa Tanzania hususan usalama barabarani na mambo mengi kadha kadha ambayo tutamuuliza. Baada hapo utapiga simu sasa na wewe kuongea na ambao wako studio, mtazamo wako ni nini, wafanye nini, makampuni mengine yaingie vipi katika community, katika jamii. Tunasema give back to community, wanaturejeshea nini? Kwa sababu tunawapatia hizi pesa. Je, sisi tunafaidika nao vipi? Kwenye line ya simu namtafuta Kamanda Mpinga, naamini nitampata hivi sasa na anafuatia kipindi hapo alipo, naye atuambie hapo Arusha iko namna gani. Tumpokee akifika, tuzungumze naye tuone atatuambia nini. Naamini huyu ndiye yeye atakayepokea simu sasa, tutazungumza. Baada hapo nitakupatia nafasi ya wewe kupiga simu. Naamini huyu ndiye akipokea. Okay. Lengo atuambie hali halisi iko vipi pale Arusha.
Hello.
Halo, habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri tu, habari gani?
Salama kabisa. Mimi naitwa Albert Kilala, niko Channel 10 Baragumu Live.
Ndio.
Naamini kama haupo kwenye simu basi sababu ushaingia maeneo ya kazi, lakini lengo letu kubwa tupatie picha kamili. Jana ilikuwa ni uzinduzi ya wiki kwa kwenda kwa usalama. Tuambie hali iko vipi hapo Arusha kitaifa?
Ni kweli kwamba uzinduzi jana umefanyika kwa mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Maandamano, washiriki walikuwa wengi sana, hususan watu wazima, watu wa kawaida pamoja na wanafunzi, lakini najua kabisa na abiria walikuwa ndani humo katika hayo maandamano, walikuweko madereva daladala, pikipiki, hana hata mikokoteni.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini vile vile tulipata hotuba nzuri sana mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mulongo. Kulikuwa kuna mabanda mbalimbali ya maonyesho pale takriban 21 ambayo yameonyesha maonyesho mbalimbali, lakini vile vile uzinduzi huo ulikwenda sambamba na
Ndio.
Ya simu wakati wa kutumia vyombo hivi vya moto kwa maana magari, pikipiki na kadhalika.
Ndio.
Na kampuni ya Vodacom ambao ni wadhamini katika maadhimisho haya, wenyewe wakisema kwamba ni way to send, kwa maana kwamba mtu yeyote anapotaka kuzungumza na simu wakati anaendesha chombo cha moto ni bora akasubiri, akaegesha gari, akapiga simu au akasoma message au akatuma message kuliko kufanya hivi vitu hivyo wakati yuko kwenye steering anaendesha, kwa maana kwamba anakuwa anapoteza umakini wakati anatumia chombo cha moto. Kwa hiyo tunawashukuru sana kampuni ya Vodacom kwa kuja na kampeni hii ambayo ni muhimu sana katika kukabiliana na ajali za barabarani na hasa katika matumizi haya ya simu.
Ndio. Okay, nashukuru sana kwa utangulizi huo, lakini wakati nyinyi huko Arusha mkiendelea na Tanzania nzima kupitia mikoa mbalimbali, kampeni za usalama barabarani zinaendelea, lakini hebu tuambie wewe kama kiongozi mkuu wa usalama barabarani, wito wako nini kwa Watanzania?
Mimi wito wangu kwa Watanzania wote kwa jumla, kwa kweli tuendelee kushirikiana, hususan abiria na watumiaji wa barabara waendelee kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili tuweze kushughulikia matatizo au ukiukaji wa sheria mnaofanya na madereva, lakini na watu wengine wote.
Ndio. Okay.
Lakini sambamba na hilo, vile vile sisi tunasema maamuzi yako barabarani ni hatima yetu, ufikiri kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama mtumiaji wa barabara, hata ukiwa ni mtembea kwa miguu, ukiwa baskeli, ukiwa pikipiki, dereva na kadhalika, chochote ambacho unataka kufanya ukiwa barabarani ufikiri kwanza, kwa sababu inaweza kuwa hatima yetu, inaweza kusababisha ajali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi niwaombe kwa ujumla wa Tanzania kuheshimu na kutii sheria na kanuni za usalama barabarani.
Ndio. Okay. Wiki hii inaendelea pamoja na ukaguzi wa vyombo vya moto. Nini wito wako kwa wamiliki wa vyombo vya moto ambao wanasikiza hivi sasa na ambao wataendelea kufuatilia mpaka tarehe 26 mwisho wa wiki hii?
Labda tu kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo.
Ndio.
Ukaguzi ambao tumekuwa tukifanya miaka yote, safari hii tutauchelewesha kidogo, kwa maana tulikuwa tunajipanga tuweze kufanya kwa kina zaidi, lakini vile vile tukitegemea kama mitambo ya ukaguzi wa lazima ambayo inafungwa na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, angalau tuweze kuanza kuitumia kwa ukaguzi huo.
Ndio.
Lakini tunajipanga kuweza kufanya ukaguzi kwa kina, lakini vile nitumie nafasi hii kuomba wamiliki wa vyombo vya moto kwanza zoezi hili, kama ni kupeleka NIT, kama katika vituo vya polisi hususan mikoani, waweze kupeleka magari yao kwa ajili ya ukaguzi, na tunaamini tutajipanga vizuri zaidi katika kufanya ukaguzi wenye ufanisi zaidi kupita miaka ya nyuma ambayo tumekuwa tukifanya.
Ndio. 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 Okay, nashukuru sana kamanda, lakini naomba nikuulize. Okay, Watanzania ama watumia vyombo vya barabarani wengi, baadhi yao wamekosa imani na truck ambayo barabarani. Unawaambia nini sasa watu, imani vipi, iko namna gani? Yaani waamini vipi? Maana wewe ndio taswira ya jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani. Hebu tuambie, unawaambia nini watumiaji na imani kwa askari wa barabarani?
Mi naomba wananchi wasikose kabisa imani na jeshi la polisi, hususan kikosi cha usalama barabarani kama unavyosema, kwa sababu jeshi la polisi liko katika maboresho makubwa zaidi na tofauti nafikiri wananchi wanaziona tofauti na miaka ya nyuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jeshi linaendelea kuboreka zaidi, kwa hiyo waliunge mkono, lakini vile vile wakumbuke hili ni jeshi lao.
Ndio.
Hatuwezi kuwa na jeshi mbadala, hatuwezi kuwa na askari wengine wa usalama barabarani kutoka nchi nyingine.
Ndio.
Hawa ni watoto wenu, ni watu ambao wanafanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia nyinyi wananchi ambao mnalipa kodi. Kwa hiyo waendelee kuwaamini na kuwapa ushirikiano kama nilivyosema, ili tuweze kupata mafanikio makubwa katika kutoa huduma bora kwa wananchi.
Ndio.
Lakini niseme tu kwamba kama kuna mapungufu 1, 2, 3, jeshi la polisi lenyewe linashughulikia kwa kina kabisa, lakini vile vile kwa taarifa za wananchi kama nilivyosema zitasaidia zaidi katika kuboresha utendaji wa askari wanapofanya kazi barabarani.
Nikushukuru kwa sasa kamanda, na nikiamini kabisa kwamba unaelekea kwenye majukumu mengine ya siku ya leo, kwa sababu hili wiki tunaendelea. Labda neno lako la mwisho na baadaye nikupatie nafasi ya kuendelea shughuli zingine.
Mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi hii, lakini vile vile katika wiki hii tukumbuke kwamba kuna zoezi la kupima afya za madereva ambayo linafanyika katika vituo vitatu vya Mikese, Msata pamoja na hapa Arusha Makuyuni. Kwa hiyo niombe wa hususan wa malori na mabasi ambayo katika maeneo hayo ni vituo vya ukaguzi, kwa maana kwamba upimaji mizito, waweze
Ndio.
Lakini ukiwa kama dereva kuhakikisha kwamba unapeleka abiria wao katika usalama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ili kuhakikisha kwamba tunaondokana na hili tatizo la ajali ambalo limeonekana katika wiki tatu zilizopita, hususan majeruhi wengi, vifo wengi. Kwa hiyo tusingependa jeshi la polisi kuona hali hii inaendelea katika nchi yetu.
Okay, asante sana, nikushukuru kamanda kwa kuongea na sisi asubuhi ya leo, nikiamini kabisa kwamba Channel 10 iko sambamba kabisa na kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi sahihi ya barabara.
Na kushukuru sana na kutakia kazi njema.
Asante sana. Okay, mpenzi mtazamaji wa Vodacom Live kupitia Channel 10, naamini kabisa huyu alikuwa Mohamed Mpinga, mkuu wa kikosi cha barabarani, akizungumza kutoka Arusha, ambapo ni shughuli nzima za kitaifa zinafanyika kule. Kamanda, tumemsikia mkuu amezungumza, Darosi amezungumza. Naomba nipatie nafasi ya watazamaji wa kipindi hiki. Nitapokea simu, naomba niseme nipokee simu ngapi? Yes, nitapokea simu tatu, baadaye tutarejea hapa ndio tuangalie muda kwa namna gani. Kwenye line ya simu, hello.
Halo kaka, habari?
Habari yangu si jambo kabisa, habari yako wewe?
Wanakiwala niambie hapo studio Channel 10.
Hapa salama kabisa. Naongea na nani?
Hapa unaongea na mzee wa Majigambo Mchanja Mchanja kutoka mkoa wa Katavi kaka.
Karibu kwenye mada.
Sawa kabisa, kwenye mada yani unaifuatilia vizuri sana. Cha msingi bwana, mimi nitarudi kwa upande wa huyu kamanda wetu.
Ndio.
Sisi tunacholaumu kitu kimoja, askari barabarani tunaposafiri ama kuweza kuna tabia moja, tunapoenda safarini, mkifika tu kwa maaskari haya matrafiki, wala kuna siri moja wanapeana kaelfu 5, anaenda kama anaenda kushikana mikono na huyo trafiki. Hata kama alikuwa na mwendo wa kasi, hamna mahojiano yoyote pale, bali analiruhusu. Kwa hiyo ajali hiyo haiwezi ikapungua kama kwa ajili ya kuwa wanakaa kama wanaomba msaada tu, wanapewa hela, alafu baadaye abiria wanaendelea kupuuza hivyo. Kwa hiyo natakiwa sehemu wao tu nani walinzi wetu wapeane sehemu, wao wanakaa kama maabiria na wenyewe. Ina maana matatizo wanapotokea rushwa hapo, kama yupo mlinzi mle ndani ya usafiri tayari atakuwa anaona kwamba hivi kumbe wanatokeaga haya.
Ndio.
Mara nyingi tutabaki na kilio hivyo hivyo tu.
Okay, asante sana mzee Majigambo.
Kwa upande tena bwana kaka wa mawasiliano, inatakiwa kwamba hawa wanani wa kwenye mtandao waboreshe. Kwa nini kama unamtafuta mtu waga wanasema kwamba hivi namba unayoipiga haipatikani.
Sawa.
Kwa hiyo kama mawasiliano yakuja na masaa ya message, wanaweza wakaambia yenyewe kule, hatuna ujuzi wa kwamba hivi tu.
Mzee Majigambo. Mzee Majigambo. Okay, mzee Majigambo anatoka kwenye mada. Mada yetu tunazungumzia wiki ya kwenda kwa usalama. Naomba ubaki kwenye mada. Baki njia kuu. Njia kuu yetu leo asubuhi ni wiki ya nenda kwa usalama. Baki njia kuu mzee Majigambo bwana, namna gani? Piga simu tuongeze pamoja. Hello.
Sasa hivi kaka,
Salama ndugu yangu, habari yako kwako?
mimi si jambo kabisa. Mimi naitwa Mlanga Mlanga, niko ndani ya Masasi.
Okay, na mimi utakuwa njia kuu sasa asubuhi ya leo.
Amina sana. Sasa ni kitu kimoja, watu hata afya, anza kujijali mwenyewe, kufuatilia wengine.
Ndio. Ndio.
Usalama wa barabarani kwanza, serikali kama serikali inahimiza kila siku, na ninachoomba mimi nafikiri juzi niliongea kwamba kila maili 5 awekwa askari mmoja, vinginevyo utakuta sehemu fulani kunakuwa na alama zile za barabarani kwamba unapoingia kijijini lazima uwe unakuta kilomita 50, 30, 20.
Ndio. Ndio.
Sasa kinachofanyika na sehemu yoyote, kama kuna trafiki amekaa na tochi yake, basi dereva anajua sehemu fulani maalum pana tochi.
Ndio.
Hata madereva wenyewe wanapeana ishara, wenyewe wanasema wachawi wa kwako nana.
Ndio.
Sasa kinachotakiwa ni kwamba pale kilomita maili 5 akiwepo askari punguzika.
Ndio. Kwa ufupi kabisa, muda sio rafiki ili wengine wapate nafasi. Kwa ufupi sana.
Lile litapunguzika kabisa kwa nchi yetu hii, lakini kwamba kwa mtindo huu mtu akipigwa tochi akijua hapa pana tochi, basi anaamua kupunguza mwendo mbele anatimua vumbi.
Asante sana.
Hali ni ile ile kaka, nilo.
Asante. Haya, kamanda atajibu hapa, atatuelezea mikakati yao ni nini. Kamanda Mpinga amesema kuna maboresho makubwa sana katika jeshi la polisi, hata mimi naliona. Hususan katika jiji la Dar es Salaam ninaona hali ilivyo asubuhi inapokuwa, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Sisi kwa sababu huko hapa, lakini kimsingi magari ni mengi sana na uvunjifu wa sheria barabarani unavunjwa kwa namna yake, lakini mna nafasi ambayo mnaifanya. Piga simu tuzungumze pamoja. Napokea simu mbili za mwisho. Hello.
Hello?
Halo, habari za asubuhi.
Salama Paul J, karibu kwenye mada.
Asante. Mimi nimefurahi sana Kamanda Mkinga alivyosema ataboresha kuhusu ukaguzi wa magari kuliko kama kipindi cha nyuma ilichokuwa nafanya.
Ndio. Ndio.
Kipindi cha nyuma ilikuwa na usumbufu mkubwa sana, yaani ilikuwa katika magari yako mengi sana, alafu huwezi kukagua magari yote kwa muda mfupi.
Ndio. Ndio.
Kipindi cha nyuma ilikuwa wiki ya ukaguzi wa magari ikianza, unakaa foleni kule, at the same time traffic wanaanza kukagua spika kwenye barabara, wanakupiga faini hapo hapo, wakati huku foleni kubwa. Matokeo yake sasa watu wanaanza kutafuta mbinu sasa kununua spika kimagendo, sasa washawishika kuziuza kimagendo. Mtu gari akagui, anabandika spika kusudi aweze kupona barabarani, kwa sababu ni muda mfupi.
Ndio.
Sasa mshauri wangu ni afadhali kama wanataka kuboresha jinsi ya kukagua magari ichukue muda mrefu, sio wiki moja hiyo hiyo ushamaliza yote ya Dar es Salaam, hapo hapo wameshakagua barabarani, watu wameshapiga. Hiyo ichukue muda mrefu, angalau hata miezi 3, kusudi watu waweze kuyakagua kweli na watu waweze kupata usalama unavyotakiwa. Ndio ushauri wangu.
Okay, asante sana, ushauri wako umesikika. Asante sana Paul J. Paul J, nakushukuru sana kwa kupiga simu ndugu yetu ambao amesafiri. Nazungumzia Mbuzi, Ramadhan Mbuzi kwa safarini kutoka huko na mimi sana ya Tanzania. Tunakukosa sana kwenye kipindi cha Baragumu Live. Napokea simu ya mwisho, piga simu ya mwisho ili tuende kuzungumza na Ginangu Studio. Hii ni ya mwisho. Hello. Hello. Hello.
Habari.
Salama ndugu yangu, changamka ndugu yangu, changamka bwana. Hii ni Baragumu Live bwana. Kuwa live na wewe.
Nashukuru kwa namna jinsi ambavyo mnatuelimisha wananchi kuhusiana na nashukuru kwa namna ambavyo jinsi mnatuelimisha kuhusiana na wiki ya Nenda kwa Usalama.
Unaitwa nani?
Naitwa ndugu Johnson,
Johnson, kutoka wapi?
natokea Tegeta.
Tegeta, karibu. Asante sana.
Ndugu Johnson, natokea Tegeta.
Sawa, asante sana.
Tegeta.
Okay, asante. Okay, yeye anashukuru. Nadhani hakuna swali zaidi kama kuna aina fulani ya malalamiko umeyasikia, lakini hamna swali hapa la kusema unataka kujibu. Labda uliona ni malalamiko, naomba kupatia nafasi kamanda, baadaye nirejee kwa Dr. Roslyn.
Ni sahihi kabisa unachozungumza mtangazaji. Wadau mbalimbali au wachangiaji wako wamejikita sana katika malalamiko. Lakini niseme tu katika malalamiko yote wanayoyazungumzia, sisi kama jeshi la polisi tuko katika maboresho makubwa. Moja kati ya maboresho ambayo tunayakazania sana ni kutoa elimu kwa watumiaji wote wa barabara, hususan madereva.
Ndio.
Na tunatoa elimu ili kujaribu kuwajengea uwezo, wajue ni kitu gani wanatakiwa kufanya na kitu gani ambacho hawatakiwi kufanya, yote katika kuhakikisha usalama wa wale ambao wamewabeba unakuwa katika 100%. Kupitia elimu na tukiwajengea uwezo na kila mmoja akafuata sheria, akafuata kanuni, akafuata taratibu, kwamba sasa hivi unatakiwa utembee kilomita 80 kwa saa, na kweli akatembea kilomita 80 kwa saa, mimi sifikirii kama kutakuwa na sababu hata ya kuweka hizi na speed ladders, kwa sababu kila mtu atakuwa anafuata sheria.
Ndio. Ndio.
Kama bwana Milango wa Masasi alivyokuwa amepropose.
Mlanga wa Mlanda.
Lakini sisi kabisa kabisa tunaamini kabisa kwamba kupitia kitengo cha elimu na sisi wenyewe wote kwa pamoja, kikosi cha usalama barabarani, tuta achieve lile ambalo tumeweka lengo letu, kwamba katika kipindi ambacho tumejiwekea tuhakikishe kabisa kwamba mafunzo haya yanatolewa kwa ngazi zote.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nikija kwenye swali jingine ama hoja nyingine iliyotolewa na Mr.
Paul J.
Noti wa Katavi,
Ndio.
hili swala ni la kimaadili sana, ambapo sisi tunakataza na tunakuwa wakali sana kuhusiana na swala kama hili.
Ndio.
Lakini ndilo hilo narudi tena vile vile kwenye elimu. Abiria yote anaposafiri kwenye gari ama mtu yote mtumiaji wa chombo cha moto anakuwa na haki zake pale anapoona jambo lolote ambalo ni uvunjifu wa maadili kama hilo ambalo analizungumzia yeye, basi asisite kujulisha ngazi zinazohusika kuhusiana na vitendo vinavyofanywa na mmoja kati ya watendaji hao, ambapo hatua kali sana tunachukua ili kukomesha, na nadhani hivyo vitendo sasa hivi tumeshavidhibiti kwa kiwango cha juu.
Lakini tu haya yote yatawezekana pale tutakapotoa elimu na wananchi nao wakawa tayari kuipokea elimu ile, na nafikiri yatakuwa imekwisha. Lakini kuhusiana na Mr. Paul J kuhakikisha kwamba vituo vyote vya kaguzi ambazo amezungumzia kama Mpinga ambazo zinaendelea kufanyika sasa hivi ili kuondoa usumbufu labda misululu kama anavyozungumza Mr. Paul J. Sisi kama jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, tumejipanga kwa kiwango cha juu sana, na kama alivyosema Kamanda Mpinga kwamba ukaguzi wa safari hii utakuwa ni wa kisasa tofauti na kaguzi zilizopita, kwa maana kwamba tumetenga vituo vingi vya ukaguzi ili kupunguza misongamano katika kituo kimoja. Kwa mfano ukiangalia kwa Dar es Salaam hapa kuna vituo visivyopungua 15 yote katika kuhakikisha kwamba huduma inawafikia wananchi kwa ukaribu zaidi. Lakini sio Dar es Salaam tu, hata mikoa yote ya Tanzania bara utaratibu tumeufanya kwamba isiwe ni kituo kimoja au viwili tu, tumesambaza maeneo mengi sana.
Asante sana. Dada Roslyn, tuambie nini matarajio yenu? Tayari mshaonyesha mshikamano kwa jeshi la polisi kwa kusupport usalama barabarani. Nini mnajipanga zaidi kufanya kwa ajili ya jamii ya Tanzania hususan wateja wenu?
Kwa upande wetu nadhani ningependa tu kusisitiza kwamba role ambayo sisi tuna play katika mchakato wote huu ni katika kuelimisha. Kwa hiyo tunafanya kazi hand in hand pamoja na jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani, kuwapa support na nguvu zaidi katika sera yao ya elimu. Okay? Na katika kufanya hivyo, kama tulivyokuwa tumesema awali, tume launch na sisi campaign ambayo inaitwa Wait to Send, kwa Kiswahili subiri usitume, ambayo tunasaidia tu katika kutoa elimu. Tunatoa kipete kidogo cha rangi nyekundu ambacho mtu anavaa kwenye kidole chake gumba.
Cha kwangu yuko wapi?
Kinakuja, viko hapo nje tu.
Aha, okay.
Kwa hiyo unavaa kwenye kidole gumba ambacho kitakukumbusha wewe dereva au mtu ambaye ana operate chombo cha moto, unapotaka kwenda kujibu ile message, utaona kile kidole gumba chako kina red ring inakwambia wait, don't send.
Okay.
Subiri kidogo ukishapaki gari yako, kwa sababu usipofanya hivyo utakamatwa, mapolisi wako wanaangalia.
Ndio.
Yeah? Kwa hiyo upande wetu sisi ni katika kuendelea kuelimisha na hatutamalizia hapa. Kama nilivyosema pale awali, ni kanuni hizi ni ambazo wafanyakazi wa Vodacom hamna ambaye utamsimamisha barabarani ambaye hazijui, tunaziita kanuni za lazima. Mojawapo ikiwa ni hii ya usalama barabarani ambayo ina kama kanuni tatu tofauti ndani ya hizo saba ambazo tunazizingatia ndani ya Vodacom. Kuna ambayo inaongelea kuhusu kunywa pombe. Hiyo ni kanuni ya Vodacom ambayo wafanyakazi wote na watu wote ambao wanafanya kazi na Vodacom wanaijua, wanaitambua. Kabla haujapewa contract Vodacom, lazima uende through scrutiny ambayo inakuelimisha kuhusu hizi kanuni. Kwa hiyo mojawapo ni hiyo ya kutofunga mkanda, kwa mfano, funga mkanda ukiendesha, usiandike messages, pamoja na kwamba sisi biashara yetu imejikita zaidi katika kutengeneza hela, lakini kama tulivyosema pale mwanzo, sio kila kitu, usalama ni zaidi. Kwa hiyo tutaendelea, tumeanza kabla hata haijawa news kwa wengine, na internally tulikuwa tumeanza, na sasa tunaipeleka sera yetu nje na kuambatana na serikali katika maeneo tofauti tofauti.
Nje. Okay, asante sana. And Adam Ibrahim Adam anasema kwamba mimi naona jeshi la polisi linafanya kazi vizuri sana, lakini hawezi kufanikiwa kama sisi wananchi hatutaweza kuwasaidia. Huyu ni message moja hapo, na message nyingine kutoka kwake Adam Damian anasema kila Mtanzania atoe msaada kwa jeshi la polisi ili kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama. Asante sana Adam Damian ukiwa Kinondoni. Asante sana ndugu yangu Ibrahim Adam, haya majina yanafanana kidogo. Wote hawa wametuma message mbili tu siku ya leo. Na kupatia sekunde mbili ya afande kuelekea mwisho kabisa wa kipindi chetu, kwa sababu muda si rafiki tena kwetu.
Nashukuru sana.
Ndio.
Wito natoa kwa Watanzania wote watusaidie, yani ushirikiano wa kwao kwa jeshi la polisi, kwa maana ya kutoa taarifa pale anapoona kabisa kwamba taratibu, kanuni zinakiukwa barabarani, ni jambo la msingi.
Ndio.
Kwa kila Mtanzania ana nafasi yake katika kuhakikisha masuala ya ajali yanapungua kwa kutoa tu taarifa kwenye vyombo vinavyohusika ambao si jeshi la polisi, ambapo tunaweza tukachukua hatua kali. Kuna waasa wa Tanzania wasiwe waoga, linapojitokeza tatizo basi wawe wepesi katika kutoa taarifa.
Asante sana Dada Roslyn.
Na mimi kwa wananchi wenzangu pia ningependa tu kusisitiza kwamba safety, usalama kwa ujumla ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo Ndio, tuendelee kuzingatia hili ili tuweze kuokoa maisha yetu wenyewe na yale ya wenzetu barabarani.
Okay, kwa takwimu zinazoonyesha kwamba wanaopata ajali zaidi ni wakina baba kuliko wakina mama, kwa sababu wakina mama wako makini zaidi wanapokuwa barabarani. Lakini inapotokea kwamba unaendesha kwa makini, unaambiwa unaendesha kama mwanamke bwana. Ukiambiwa hivyo sema naendesha kwa sababu najali usalama wangu. Mimi naitwa Albert Kilala na kusii kabisa uendelee kubaki hapa Channel 10. Nilikuwa naye Kamanda Solomon A Mwangamila. Yeye ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi ama mkuu wa RTO mkoa wa Kinondoni. Nilikuwa naye dada Roslyn Moore, yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano Vodacom Tanzania. Nakusii kabisa nawashukuru wao kuwepo hapa toka asubuhi mpaka muda huu tuko hapa sasa, na kusema kwamba usalama wako barabarani ndio uchumi wa nchi hii. Hii ni tamko langu mimi. Nashukuru sana kwa na nyinyi na kwa sababu baki hapo hapo Channel 10 kwa kilicho bora kabisa. Na kutakia siku njema.